Mambo vipi? Uko poa? Uko freshi kabisa? Habari za wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kupitia YouTube channel yetu, na imani utakuwa uko freshi, lakini kama uko freshi basi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atakuondolea mitihani ambayo uko nayo na kuweza kukuweka sawa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Chameleon pamoja na Harmonize. Ni issue ambayo imekuja wakati ambao Harmonize anakuwa na mambo mengi sana. Harmonize ambapo mashabiki wamekuwa wakimzungumzia tofauti, lakini hili la Chameleon ni kama vile linakuja wakati ambao watu wanasema Harmonize anahitaji msaada sana wa ushauri, tofauti na msaada wa fedha, tofauti na msaada wa kitu kingine sana. Ni kama lawama zinaenda kwa Harmonize kutoka Chameleon kulingana vile ambavyo Harmonize amemtoa Chameleon katika ngoma yake na kuweza kumpachika Eddy Kenzo. Kama unakumbuka, tulikuletea ile ngoma ya kwanza ya Inabana ambayo ilikuwa ni ya Harmonize featuring Chameleon kutoka pale nchini Uganda, na kwa mujibu wa mashabiki wamekuwa wakisema kwamba ile ya Harmonize na Chameleon imekuwa kali kuzidi ya sasa hivi ya Harmonize na Eddy Kenzo. Kila mtu amekuwa akizungumza lake. Maswali yalikuwa ni mengi kutaka kujua ni kwa nini imekuwa hivi mpaka leo tunaona ngoma tuliisikiliza alikuwepo Chameleon. Sababu ni nini ametoka Chameleon na now si tena Harmonize featuring Eddy Kenzo. Ngoma imekuwa ni Eddy Kenzo featuring Harmonize. Watu wakawa kama wanashindwa kuelewa Harmonize ameuza ngoma, Harmonize imekuwaje? Lakini wengine walienda mbali wakasema unajua Harmonize bado hajaruhusiwa na Wasafi kutoka Wasafi kwa sababu bado kama management ya Wasafi haijakaa. Kwa hiyo yaweza kuwa ameamua afanye ngoma iwe ni ya Eddy Kenzo featuring Harmonize ili isiweze kuwa chini ya Wasafi. Kama unakumbuka nikufahamisha kuhusiana na issue ya mkataba, endapo watavunja mkataba na Harmonize ataondoka, hataruhusiwa zile ngoma zote ambazo alizifanya zikaa chini ya Wasafi kuweza kuziperform sehemu yote ile au zikaendelea kumuingizia pesa. Maybe Wasafi wawe tu na ile moyo safi kwamba wewe ndio ndugu yetu, we are family, tunakuruhusu utaendelea kupokea pesa kwa Ngwaru, Ayola, sijui Inama na ngoma zingine pia. Kwa hiyo sasa yaweza kuwa pia aliliona hilo akaona ni bora aweze kusema ngoma ni ya Eddy Kenzo featuring yeye, ambaye Eddy Kenzo amemshirikisha yeye, lakini si Harmonize amemshirikisha Eddy Kenzo, ili atakapotoka pia Wasafi basi aendelee kuperform kwa sababu ni ngoma kali. Maswali yalikuwa ni mengi, why ametoka Chameleon ameingia Eddy Kenzo. Chameleon na Eddy Kenzo wote ni miongoni mwa wasanii kutoka pale nchini Uganda, na kiukweli Chameleon ni msanii mkubwa sana. Kuna hata baadhi ya wasanii kutoka hapa Tanzania wamekuwa wakitamani sana kufanya kazi na Chameleon. Asilimia kubwa nimekuwa nikifuatilia kazi za wasanii wengi, hata interview zao huko nyuma, ukimuuliza unatamani kufanya na msanii gani pale nchini Uganda collab, anakuambia mzee baba Chameleon ni noma, wewe usicheze na Chameleon bwana. By the way, he have a good voice, ana sauti nzuri, ana sauti fulani via mamlaka tunaita, wanasema ni sauti fulani ya mamlaka. Hata ukiwa unasikiliza ile ngoma zake, Mungu Baba Tubonge, sijui nini, nakumbuka ngoma yake Tubonge, ana ngoma inaitwa Jamila kama unaikumbuka. Ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri sana miaka ya nyuma and still mpaka wanaendelea kufanya vizuri mpaka nao, ingawa kama sasa hivi amekaa kimya kidogo, watu hatuoni project zake zinaendelea. Sasa maswali yakawa ni mengi, why Chameleon ametoka ameingia Eddy Kenzo? Chameleon imekuja kama kutoa povu au kunani kumshtumu Harmonize kwa kitendo ambacho amefanya. Anasema it's okay, hajafanya la kosa kumtoa Chameleon, lakini ni kama vile palikuwa pana misunderstanding kati yake na management ya Harmonize. Yeye kufanya kazi na Harmonize, walikutana katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta pale nchini Kenya. Kila mtu alikuwa yuko haraka haraka, wakabadilishana contact, lakini wakapeana pia barua pepe. Harmonize akaendelea na safari yake, Chameleon akaendelea na safari yake. Mwisho wa siku wakawasiliana, akamwambia tunataka tufanye ngoma, itakuwa inakwenda kwa jina la Inabana, kuna hichi na hichi na hichi. Basi ngoma ilikuwa ishaandikwa. Alichofanya Harmonize akamtumia Chameleon mstari wake, ile verse zake za kuimba. So Chameleon akawa amefanya sehemu yake, akatuma huku. Alivyotuma Harmonize pia akafanya. Mwisho wa siku swala likabaki katika video, ndipo pale ambapo mambo kama yakawa yanaingilia huku yanatokea huku. Actually first time alikutana na Harmonize mwenyewe, wali change contact Harmonize pamoja na Chameleon. Lakini after siku zinavyozidi kwenda inaingia mambo ya management. Yeye anahitaji kuwasiliana na Harmonize mwenyewe, lakini inaonekana kama vile Harmonize amekuwa busy, alafu kuna kama mambo yanaingiliana, mambo yanaenda huku yanatokea huku, kwa vile vitendo kwa Chameleon vikaa kama vile haviko sawa kwa upande wake. Lakini mwisho siku amekuja kusikia ngoma ameifanya Eddy Kenzo, akasema hawezi kumlaumu Eddy Kenzo. Kwa hiyo kwa taarifa ambayo ipo nikasema si mbaya kushare na taarifa ambayo inasema kwamba mwanamuziki nguli kutoka nchini Uganda Jose Chameleon amefunguka ya moyoni kuhusu uamuzi wa Harmonize kumuondoa kwenye wimbo wa Inabana na kumweka Eddy Kenzo, akieleza kuwa huenda hakupenda alichoimba. Umeiona hiyo kauli, huenda hakupenda alichoimba. Sasa kibinadamu au kistaarabu, mimi Tuma nimefanya kitu hujakipenda na tulishirikiana na wewe ndio ulitaka tufanye ngoma, unaniambia Tuma bwana umeenda kushoto na matarajio yangu. Mimi nilitamani uweke labda kile kijisauti chako ukiwa unacheka, au nilitamani uweke lile besi lako, afu huku mbona kama umefanya sauti imekuwa nyororo, sikupenda hichi, ngoja basi nimchukue mtu mwingine nimweke katika ngoma. Hiyo inakuwa Ni kitu nzuri ambayo itakufanya hata wewe una feel so proud kwamba nilifanya kitu na fulani, lakini kama vile niliteleza, sikuweza kuwa sawa katika ile, yani ile tone ambayo ameizoea nafanya katika ngoma zangu au imekuwaje. Lakini kitendo tu cha mtu anakuondoa afu akupi taarifa kwamba nimekuondoa kwa sababu gani, inakuwa sio nzuri. Kwa kile kitendo Chameleon ni kama vile hajakipenda. Kwa mujibu wa Chameleon anasema kwamba after pale kuna mambo mengine kama yakaanza kutokea ambayo alikuwa haelewi. Akasema ndio, ni kweli swala la video lilikuwepo na walipanga kufanya video, lakini mwisho wa siku akawa kama vile sasa anaanza kusumbuliwa. Yani kuzungumza na video azungumzi na Harmonize, na vyote vile alikuwa anazungumza na Harmonize. Akaanza kuzungumza na Harmonize mwenyewe kama management inaingilia huku inatokea huku, vitu vinavyokuwa havieleweki. Kwa mwisho siku alieleza akasema kwamba ndio Harmonize ni msanii mkali sana, lakini hata mimi sio mwanamuziki wa Beiche na ni msanii mkali pia, lakini pindi aliponiomba nizungumze na Harmonize nilidhani alikuwa busy sana na tulikuwa tumeshamaliza kurekodi wimbo na kilichokuwa kimebaki ni kufanya video tu. Akaelezea vile. Kwa kitendo kile ambacho walikuwa kama wanamzungusha huku wanampeleka huku, akaona wanamchukulia kama msanii fulani underground au msanii fulani ambaye yani wa Beiche, yani huyu Jose Chameleone naye nini bwana, wewe hebu fulani hebu zungumza naye hivi na hivi, unajua vitu fulani. Usishangaa hata baadaye azungumze na Harmonize mwenyewe, hata simu anapewa DJ7 7, hebu ongea na Chameleon hapo, inakuwa kama dharau. And by the way, Chameleon ni legendary katika game ya muziki wa pale nchini Uganda, unajua eh? Alafu ni mtu ambaye amefanya makubwa sana katika muziki. Sasa unapomfanyia kama mambo ya marinjirinji, anaona kama hakuelewi vile, afu inakuwa so fair, inakuwa so fair kabisa. Afu ni mtu mzima, unajua, he is a brother ambaye amefanya makubwa, you need to respect. Lakini kama unamfanyia dharau, yeye pia anaona kama hujafanya ile kibinadamu. Kwa hiyo akaendelea kusema, akasema kwamba kwa hiyo nilijiondoa mwenyewe kutoka kwenye mradi huu, sitaki vitu vya kuhangaika sana na sipendi kukosewa heshima. Kwa miaka yote hii nimefanya muziki na sina nilichobakiza kuonesha kwa kuwa naweza. Hivyo nikawaambia kama yote yakimalizika basi tutaendelea. Akasema lakini mimi sina tatizo kwa kuwa wanaopiga kasia kwenye mtumbwi, mmoja akiwa mbele na mmoja akawa nyuma, wote wanaelekea sehemu moja tu. Alitumia kama lugha fulani vya kifasihi ya kimatamshi kwamba aliona ajiondoe katika ule mradi kulingana na kule kuzungushwa zungushwa, sababu inafikia wakati kama sasa mtu fulani ambaye unahitaji kwenda kuomba kazi, unamsikiliza Tuma kila siku, unajua afu mwisho wa siku unamwambia leta demo. Oh my god, no, that is not seriously, unajua yaani umekuwa ukinifuatilia, unapenda anachofanya, and by the way mwisho wa siku unaniambia nikuletee demo. Demo for what? Si ile unaonisikiliza ni demo tosha, niingie tena nianze kurekodi. Inakuwa kama vile ni kitu ambacho kinakata kiasi fulani. Kwa hiyo akaona kama vile wanamchukulia mtu fulani poa, kwa maana amefanya vitu vikubwa sana na anaviona. Yani inakuwa kama vile sasa anabembeleza project ya hali ya kuwa Harmonize ndio alimuomba. Kwa kile kitendo akaona ni bora ajiondoe, na mwisho siku akaona hapana. Ameelezea akatumia lugha ya kifasihi kwamba wote unakuta mtu anaipiga kasia, mwingine anaangalia huku anaangalia huku, ni wote wanaelekea uelekeo mmoja, ila wanasafisha tu njia na kuweza kuweka maji safi ili waweze kupita. Kwa hiyo akaendelea kusema kwamba inawezekana pia alipenda Eddy Kenzo alivyoimba na labda hakupenda mimi nilivyoimba, lakini yote kwa yote ndiye mwenye maamuzi. Kwa hiyo akasema hawezi kabisa kumchukia Eddy Kenzo kwamba iti amewekwa yeye ametolewa. Akasema hata akisema mshirikishe Justin Bieber ni uamuzi wake, it's okay, kwamba labda alichoimba Chameleon hakikuwa kimekaa katika mstari ambao wao walikuwa wanauhitaji. Akaona it's okay, si mbaya. Kuna mtu mwingine anaweza kawaza kwamba Chameleon na Eddy Kenzo wanaweza wakakaziana, kwamba ile project imekuwa kubwa, alafu mimi ndo nilikuwa nakaa pale, why Eddy Kenzo umekuja kukaa wewe? Kwa hiyo kama Chameleon labda atamkazia Kenzo, lakini mwisho siku amesema kwamba hawezi kumchukia Eddy Kenzo kwa sababu mwenye uamuzi wa kumtoa nani na kumweka nani alikuwa ni Harmonize. It's okay hata kama akimchukua Justin Bieber, sawa, si ni ngoma yake bwana, hakuna ambaye anaweza kumzuia. Kwa hiyo Chameleon amekuja kutoa sababu iliyofanya asisikike katika ngoma. Mashabiki wengi sana nimepitia katika comment wamekuwa wakisema kwamba ngoma ya kwanza ambayo alikuwepo Chameleon ilikuwa ni kali kuzidi hii aliyokuwepo Eddy Kenzo. Nakupa fursa tena kurejea kuisikiliza kwa mara nyingine tena, kasikilize hii ya Inabana ya Eddy Kenzo featuring Harmonize, alafu usikilize na ile ya Harmonize featuring Chameleon, kwa sababu ile ilikuwa bado haijatoka, ile link tu ilikuwa bado haijatoka. Alijikuta ile Mukal akawa ametoa akiwa kule nchini Nigeria, alikuwa akiperform show moja hivi kali. Kwa hiyo unajua ngoma afu na yenyewe ikawa kali, akajikuta yeye mwenyewe mkali, Konde Nyerere, Konde Jeshi, akajikuta ile Mukal imepanda, akawa ametoa amerinkisha ile ngoma. Kwa hiyo ukifuatilia maneno ya Chameleon na ukatazama Harmonize, kuna kitu pia unakiona katikati ya Wasafi, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu Wasafi hawajamruhusu bado kuondoka. Tayari ameshaandika barua ya kuomba kuvunja mkataba. Kwa mujibu wa Salamu alisema bado management Kaa kuweza kujua namna gani wataweza kumtoa, kwa sababu waliposaini mkataba walisaini kwa makubaliano, so inabidi yafanyike makubaliano, waone namna gani anaweza ikawaje. Lakini kwa mujibu wa taarifa zilizopo kwamba kama ataondoka labda kama Wasafi wamridhie, lakini kisheria hataruhusiwa kuperform zile ngoma ambazo amezifanya akiwa Wasafi zote, umeelewa? Kwa hiyo hapa kuna mambo fulani ambayo yanaendelea kati. Inaweza kuwa aliona bora ngoma mpasie Eddy Kenzo ionekane ni ya Eddy Kenzo, sababu hata katika ile Instagram page yake alisema shukrani sana bro Kenzo kwa kuniamini kwa mara nyingine tena, shukrani kwa kuniamini, umekuwa ni mshauri wangu mkubwa mbali tu na kuwa kimuziki hata kimaisha kwa ujumla. It means kwamba Kenzo ndo amemwamini akamshirikisha katika ngoma, lakini kumbe ngoma ilikuwa ni yake ambayo mwanzoni alikuwa amemshirikisha Chameleon, lakini alimtoa akamweka Eddy Kenzo. Hebu fuatilia ngoma hii ya Inobana ya Chameleon pamoja na Harmonize na Eddy Kenzo pamoja na Harmonize, wafu uje unidondoshie comment yako hapa kwa upande wako unaonaje. Lakini kwa mujibu wa Chameleon hicho ndicho ambacho amekieleza. Da, wengine wanasema Harmonize ameanza kuvimba, Harmonize amekuwa na dharau, Harmonize amekuwa kama anaanza kudharau watu ambao wamekuwepo since way back wanafanya vizuri. Huwezi kumwomba mtu kama Chameleon labda unaanza kumzungusha zungusha, ni legendary, ni mtu ambaye amefanya vitu vinaonekana, ni mtu ambaye amefanya kitu kimekuwa, yani tunaona ngoma zake. Mimi toka niko mdogo, yani kitambo namsikiliza Chameleon, yani mimi nikute labda hata alianza muziki sijazaliwa, and up to now bado anaendelea kushine, anafanya vitu vikubwa. Kwa nini kama vile ukamzungushe? Chameleon amekuwepo kwenye game kabla hata Harmonize hajawahi kuanza kama atakuwa msanii. So kila mtu amekuwa akizungumza lake. Sijajua kwa upande wako unaiona kama ni dharau au tu ni makubaliano ya kibiashara. Nafahamu kwamba mtu anafanya muziki wa biashara, inaweza kuwa alipolenga biashara yake aliona kama itafeli. So unaweza ukadropisha comment yako alafu mimi nitapita na mimi nitatuma.